Mheshimiwa Tunza Issa Malapo, wakati huo Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ulenge pamoja na Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo wanajiandaa.
Na kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi jioni ya leo. Awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Pia naunga mkono hoja za kamati zote tatu ambazo zimewasilishwa na wenye viti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naanza kuchangia mengi wenzangu wameyasema. Serikali kama ni ya kusikia itasikia, lakini kama itafanya kama ilivyozoea miaka yote kwamba tunasema mwisho wa siku yanayotendewa kazi ni machache, basi wataendelea na utaratibu wao kwa sababu labda wanaona unafaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma ripoti za CAG pesa zinapigwa kweli kweli. Yaani watu wanatumia pesa kinyume cha utaratibu tena bila woga. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimejipa muda kidogo nikasoma. Ukiangalia ile ripoti ya hesabu za serikali za mitaa, nakupa tu mfano wa maeneo manne. Alafu uone ni pesa kiasi gani ambazo zimefanyaje? Zimeliwa na wajanja wa nchi hii. Eneo la kwanza, CAG ile ripoti ya serikali za mitaa anasema matumizi yasiyo na manufaa, yaani kwamba yametumika tu, ukiuliza amefanyia nini hakuna manufaa yote ambayo yanaonekana kwa wananchi. Milioni 664 na point huko ukurasa wa 275, kasome utakuta kaeleza vizuri sana. Hoja nyingine, malipo ya bidhaa na huduma zisizopokelewa. Watu wameandika tutatoa huduma hii, tutaleta vifaa hivi, lakini havikupokelewa. Shilingi ngapi? Bilioni 8.44. Watu wamekula na mambo yako kimya. Malipo yaliyofanywa bila kudai risiti za elektroniki. Tunaambiwa ukiuza toa risiti, ukinunua toa risiti. Mimi mwananchi wa kawaida tu nikienda kwenye kituo cha mafuta, nikienda sijui wapi, nikinunua chochote nadai. Lakini serikali hiyo inayosisitiza wanafanya manunuzi, risiti hakuna. Shilingi ngapi? Bilioni 6.07. Hapa sizungumzii namba, tunazungumzia pesa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka leo Mheshimiwa Deo utumishi, simuoni Mheshimiwa Jenista. Mimi nahudumia TAMISEMI, usemi, utawala na serikali za mitaa. Kila siku za Mungu tunakuja kufundishwa mifumo. Kuna hii government, lakini mpaka leo ripoti ya CAG, sio maneno yangu, mimi leo sisemi ya kwangu. CAG anasema hivi, mpaka mwaka unaoishia Juni kuna watu wafanyakazi wamelipwa ambao wako kazini, lakini mifumo ipo, wamelipwa. Waliostaafu wamelipwa milioni 343. Mifumo ipo, inajua Tunza unastaafu lini, lakini unalipwa. Walio watoro kazini wamelipwa milioni 81, mifumo ipo Mheshimiwa Deo. Waliofariki wamelipwa milioni 63, mifumo ipo. Wengineo yani ambao waeleweki eleweki tu, hawa wako waliostaafu, hawako ambao watoro, hawako ambao wako kazini, wengineo sasa sijui CAG alikuwa na maana gani? Yani maana yake hao mafreelancer wanalandalanda tu wamelipwa milioni 68 na mifumo ipo na kitengo cha mifumo kipo. Mimi nahudumia utawala na serikali za mitaa, ndo kamati yangu. Tumekwenda kuangalia mifumo, wataalamu wapo. Kwa nini haya mambo yanatokea? Maana yake ndio hivyo, yani watu wanajipigia tu. Huku tunasifia mama anaupiga mwingi, anapita kutafuta hela, huku watu wanafanya nini? Wanakula. Mambo siku zinakwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka leo tuko kwenye ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Leo tunaambiwa Kariakoo ilipoungua moto na nyaraka zote za mapato na matumizi zimeungua, yani hazijulikani. Shilingi ngapi sasa hizo tunazungumzia? Bilioni 3.56. Tunazungumzia bilioni 3.562, ni hela nyingi. Tupo tuna mifumo, kuna watu wanalipwa, lakini tunaambiwa Kariakoo ilipoungua moto na mambo yote yameungua. Kama taifa hatuko serious. Kwa sababu sasa hivi tu wewe ukiwa na simu yako ikaibiwa unaweza kurecover data zako. Sikwambii kitu ambacho kinaingiza mapato mengi hivi kwa nchi. Unaambiwa Kariakoo soko lilipoungua moto, Basi kila kitu kimeungua. Haya sio maneno yangu, maneno ya CAG. Someni ripoti mtaona. Wameshindwa kuleta hizi hela, ziko wapi? Uthibitisho uko wapi? Hakuna, vimeungua. Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea MSD. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wamechangia MSD, mimi nikasema ngoja kwanza nikasome.
Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Waziri Utumishi na Utawala Bora Mheshimiwa Deo Ndejembi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpatia taarifa Mheshimiwa Tunza Malapo ambaye kweli Mheshimiwa ni mjumbe wa kamati ya utawala na serikali za mitaa ambayo inatusimamia sisi Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, lakini nimtoe mashaka na nikutoe mashaka mwenyekiti na bunge lako. Hiyo taarifa baada ya kuwa imetoka, serikali hii ya awamu ya sita kwa kuwa ni serikali makini sana, imehakikisha mfumo wa HCMIS umetengenezwa kupitia wakala wa serikali mtandao IGA, na tayari mfumo huo umeanza kutumika Mei mwaka jana. Hivi sasa kuna kitu kinaitwa auto termination. Mtu akishafika umri wa miaka 60 automatically anatolewa nje ya mfumo. Lakini wakati CAG anafanya ukaguzi wake, mfumo huu ulikuwa bado haujaanza kufanya kazi. Lakini kwa sasa mtu yoyote anayetoka nje ya utumishi wa umma tayari kuna auto termination. Serikali hii Mheshimiwa Tunza iko makini sana chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais ametuelekeza kuhakikisha tunakwenda kwenye mifumo zaidi, na ofisi yake hii ya utumishi tumeenda kwenye mifumo zaidi, na wewe ni shuhuda, tumekuonyesha hata mfumo wa HCMIS namna unavyofanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha taarifa.
Asante Mheshimiwa Tunza Malapo, unapokea taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo taarifa yani iko hafuhafu, upande naweza nikaipokea na upande siipokei. Siipokei kwa maana ipi? Hao wanakuwa na exit meeting. Yaani hayo yote yaongeelezana huko CAG asingeendelea kuyaacha. Yaliwashinda wapi kumueleza? Kwa hiyo mimi hapa ndo maana nikasema mimi leo siongei maneno yangu, naongea kutoka kwenye ripoti. Nimesoma hizi ni fedha za wananchi walipa kodi. Kwa hiyo ndo maana nasema kwa upande mwingine kama mfumo mmeutengeneza, mimi niwapongeze. Mimi sinaga roho mbaya, niwapongeze, mufanye vizuri haya mambo yasijitokee. Hizi fedha zingeweza kusaidia mambo mengine. Yaani hiyo ndio hoja yangu mimi ya msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea. MSD. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesoma ripoti ya CAG kuhusu MSD. Wenzangu wameongea vizuri tu. Sasa MSD, Medical Stores Department, bohari kuu ya dawa Tanzania. Maana yake bohari, yani ukisema tu neno bohari ni kama godown, sehemu ambayo watu wanahifadhi au vitu vinahifadhiwa. Tunategemea nini? Tunategemea tukute wataalamu wa kumbukumbu, wataalamu wa kuhifadhi vitu. Kinachoingia mwanzo ndo kinabidi kitoke mwanzo. Sasa kwenye ripoti ya CAG, jambo la ajabu kabisa, anasema hivi: halmashauri zinapelekewa dawa ambazo zimekaribia kuisha muda wake. Kwa nini zinapelekewa hivyo? Kwa sababu watu wa MSD hawana utaratibu mzuri wa kutoa dawa. Yaani yeye labda ananunua huko anakonunua kwa wazalishaji, leo hii tunaongelea Novemba, dawa nyingine ananunua Januari, anaacha kuitoa ya Novemba iende kwenye halmashauri, anaenda kutoa ya Januari. Kitu kama hicho nyewe mnaamini? Mimi binafsi siamini. Mimi naona kuna madili yanapigwa. Wanaenda kununua labda dawa huko za bei nafuu ambazo zimekaribia kuexpire, alafu wanafanya dampo wapi? Halmashauri. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nakupa mifano michache. Leo mimi na ripoti tu ya CAG hapa na namba na kila kitu. Dawa zinazohitaji kuteketezwa mwaka huu ulioishia Juni, bilioni 3.5 bilioni. Hivi nikaenda kusoma sasa, ni halmashauri gani hizo zinazoenda kuteketeza dawa? Moja katika hizo halmashauri 46, halmashauri 4 zinatoka mkoa wa Mtwara. Halmashauri ya wilaya ya Masasi dawa za bilioni 188. Halmashauri ya wilaya ya Mtwara milioni 97. Halmashauri ya mji Newala milioni 119. Halmashauri ya wilaya ya Tandahimba milioni 76. Hizi ni fedha, dawa zenye thamani ya fedha hizi zinakwenda kuteketezwa.
Mimi nikajiuliza, hivi kweli Wamakonde wenzangu wanavyoumwa, wanakwenda hospitali wanaambiwa dawa hakuna. Leo unasikia dawa za fedha zenye thamani hiyo zinakwenda kuteketezwa. Sasa mimi naomba kwa nia ya dhati kabisa tuongeze azimio lingine kwenye maazimio ya laki. Tuseme hivi, hawa MSD hawa wasipeleke dawa halmashauri ambayo labda miezi 6 kabla haija expire, wapeleke dawa ambazo zina mwaka, zina miezi 24 kulingana na shelf life ya dawa. Wanachofanya MSD wakishaona hawajafanya utaratibu mzuri, dawa zinakaribia ku expire, ili lile bomu lisiwalipukie wao, wanachukua mzigo wanapeleka halmashauri. Kwa hiyo kule wanafanya dampo. Sasa halmashauri tuongeze azimio, halmashauri zisipokee dawa ambazo zimekaribia ku expire, waziache hapo hapo bohari. Mheshimiwa Mwenyekiti, yani kabisa unajua mpaka moyo unauma, unateketeza dawa za bilioni 7. Mwaka 2018-19 wameteketeza dawa za bilioni 7.3. Mwaka 19-20 dawa za bilioni 1.5. Hapo ilipungua, tunashukuru. Sasa maajabu na kweli, mwaka 2021 wanaenda kuteketeza dawa za bilioni 3.5. This is not fair. Sio sawa. Kwa hiyo watu wa Bohari Kuu tunaamini ni wataalamu. Kama ni wataalamu wafanye mambo kitaalamu. Hizi ni fedha za walipa kodi na watu wanaumwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni shahidi, ukiwa kama mbunge hivi umewahi kuwachangia watu matibabu mara ngapi? Alafu leo uambiwe dawa za pesa zote hizi zinateketezwa. Huu ni uzembe wa hali gani? Tuweke azimio kuhusu MSD. Unajua watu wanatufanya sisi kama hatujielewi, lakini sisi tunajielewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, namalizia kwenye bodi ya mikopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, bodi ya mikopo ya elimu ya juu inafanya mambo, kuna mengine mimi nimejipa muda nimesoma. Kulingana na sheria yao, wao wanatakiwa wasapoti wanafunzi wanaosoma shahada. Lakini kuna maagizo yanatoka wizarani, Wizara ya Elimu, walipieni wanaosoma diploma. Hiyo ndio ripoti ya CAG inavyosema. Sasa hayo ni matatizo, lakini CAG pia anakwenda mbele anasema kuna wanafunzi karibia 500 wana drop kwa sababu ya kukosa ada. Yaani mwanafunzi kasoma, mwanachuo kasoma mwaka wa kwanza, wa pili anakosa ada, ana drop. Kwa hiyo tunaposema kwamba shule za msingi na sekondari wana drop na vyuo wana drop, lakini Wizara ya Elimu inashindwa kusimamia bodi ya mikopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wamewaacha pale wakati wajibu wa kuwasimamia bodi ya mikopo ni wa kwao, wasikwepe jukumu, wawasimamie. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante sana Mheshimiwa Tunza Issa Malapo.